Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa yote ambayo anatutendea katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kusali, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaposali na kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, tunaendelea kujiunganisha na Mungu, naye mwenyewe ataendelea kututetea na kutupigania katika maisha. Leo somo letu linatoka kwa kitabu cha Danieli sura ni ya 10, tutasoma kuanzia mstari wa 12 hadi 14. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoona yanahusu wakati ujao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Tunaambia Mungu ni asante kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Kuna upinzani kwa baraka zako. Kuna upinzani kwa wewe kubarikiwa na kukutana na mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu au roho huwa zinainuka kupinga baraka zako, kupinga majibu yako yanapotoka kwake Mwenyezi Mungu. Unaposali, unapofunga, unapata Mungu ashajibu maombi yako, lakini kuna nguvu fulani ambazo huinuka kupinga usipokee zile baraka zako. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tunaposema ufalme wa Persia ni nguvu za kishetani, ni nguvu za kipepo fulani ambayo kazi yake ni kuzuia wewe usije ukabarikiwa, ni kuzuia wewe usiweze kushiriki katika baraka, ni kuzuia wewe usije ukakutana na mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu, ni kuzuia wewe usije ukabarikiwa, usije ukapona, usije ukapata kazi, usije ukapata mambo mazuri yake Mwenyezi Mungu katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hii ni nguvu ya upinzani, hii ni nguvu ya kiupepo, ya kipepo fulani. Hii ni nguvu ambayo inainuka katika maisha yako ili wewe usije ukabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati baraka zinataka kufika katika mikononi mwako, zinatoweka. Wakati mambo yako yanataka kuwa vizuri, yanakwama hata hayafiki. Ile hali inafaa upate, ile hali inafaa ubarikiwe, ile hali inafaa upokee Mambo mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Lakini mfalme wa Persia anainuka kukupinga wewe. Mfalme wa Persia anainuka kukupinga wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tukae tukijua kuna upinzani mwingi kwenye baraka zetu. Kuna upinzani mwingi wakati ambapo inatakana tuweze kubarikiwa na kupata mambo mazuri katika mikono mwetu. Upinzani mwingi. Kwenye somo letu la leo linaanza, ukianza mwanzo utaona jinsi Danieli alikuwa na maono, akasema afunge kwa siku 21 na kufunga na kusali ili aweze kujua Mungu anataka kusema nini kuhusu ya maono, aweze kujua ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni upi. Aweze kujua ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni upi. Huwa nawaambia kuna nguvu katika kufunga na kusali. Wana Padre Pio, hiyo tabia yetu ya kufunga na kusali tusiiache. Tuzidi kufunga na kusali. Tuzidi kufunga na kusali, kwa sababu kwenye kufunga na kusali tunapata baraka nyingi. Kuna mambo mengi ambayo unaombea, mengine yanahitaji ufunge na usali. Kuna vitu vingi ambazo unaombea zinahitaji ufunge na ufanye na usali. Unapofunga ni unajipeana kabisa, hata akili zako unamtazama Mungu. Kwa hivyo Danieli alisema hii lazima nifunge na nisali, ili aweze kukutana na majibu kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Hii lazima nifunge na kusali. Kufunga na kusali. Alipofunga na kusali, Mungu alitenda. Sasa alisema anafunga kwa siku 21, majuma matatu. Lakini baada ya hayo, baada ya huo muda hakupata majibu, lakini aliendelea kusali.
Na kwenye siku ya 24 ndio anapata nini? Majibu. Siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa nimesimama kando ya mto Tigri. Nikainua macho nikamwona mtu amevaa mavazi ya kitani na kiunoni amejifunga mkanda wa dhahabu kutoka Ufazi. Malaika alifika kwake. Malaika alifika kwake. Malaika anafika kwake na nini? Alimwambia hivi, tukirudi nyuma kidogo, akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Wewe unayependwa sana, wana Padre Pio, tunapendwa. Tunapendwa na Mwenyezi Mungu. Tunapendwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa tusiharibu upendo, tuendeleze upendo wetu na Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba tunapendwa. Mungu kama anatupenda, kwa vile Mungu anatupenda, atatutetea katika maisha yetu. Atakutetea katika maisha yako. Usicheze na mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu. Simama wima usikilize. Msikilize Mwenyezi Mungu. Mwana Padre Pio, msikilize nani? Mwenyezi Mungu. Msikilize nani? Mwenyezi Mungu. Mungu ako na ujumbe wako. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, eka uoga kando, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Yaani ombi la Danieli lilijibiwa kwenye siku ya kwanza, lakini Danieli anapata majibu kwenye siku ya 24. Hata baada ya yeye kumaliza siku za mfungo, lakini aliendelea kusali na kufunga, hakuacha. Wana Padre Pio, kuna wakati tunaombea vitu fulani katika maisha yetu. Kuna vitu tunaombea katika maisha yetu, lakini unapata hatujapata. Haujui kile ambacho kimefanyika. Usiache useme, amin, nimesali novena yangu siku 24, novena yangu ya siku 54, ya siku 9, ya siku 3 na sijapata majibu, nimeacha.
Nimeachia Mungu. Hapana. Endelea kusali. Haujui kile ambacho kimefanyika njiani. Hauwezi jua kile ambacho kimefanyika. Mungu alisikia ombi lako, ombi la Danieli, na akalijibu. Jamani, kuna nguvu huwa zinainuka kupinga baraka katika mikono zetu. Kuna nguvu au vitu au watu wanainuka kupinga blessings, kupinga baraka katika maisha yetu. Kupinga mimi na wewe tusijepata chochote. Ungekuwa umepata kitambo, lakini mfalme wa Persia aliinuka. Ameinuka katika maisha yako, anazuia baraka zako. Mfalme wa Persia ni nguvu ambazo nimesema zinainuka kupinga usipate majibu, usipate kitu kizuri katika maisha yako. Hata ni mara ngapi watu wanaenda hata kwa hospitali, unapimwa, madaktari wanakuambia hatuoni, hawezi toa majibu kwa sababu hawaoni chochote, ila hali unaumwa. Mfalme wa Persia amezuia. Nitaka nipate promotion lakini haikufikii. Mfalme wa Persia amefanya nini? Amezuia. Na mkuu wa Persia, mfalme wa Persia ni nini? Ni nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, nguvu za maneno za watu, kujuana, nguvu za mfuko. Sasa mfalme wa Persia anapoinuka hivyo, anazuia mambo isitendeke katika maisha yako. Lakini hatatuweza kwa sababu hatuachi kusali. Naonyesha mfalme wa Persia ni mtu mbaya sana. Ikiwa mtu anaenda kungoja malaika barabarani, alimzuia kwa siku 21. Pambana naye kabisa. Mpaka Danieli akatoka kwenye mfungo bila majibu, lakini aliendelea kufanya nini? Kusali. Kwa hivyo mfalme wa Persia wengi wako katika maisha yetu. Kazi yao ni kuzuia usibarikiwe.
Kazi yao ni kuzuia usipate chochote. Mfalme wa Persia huinuka na kupinga mambo yasiendelee. Huinuka na kupinga usibarikiwe. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21, lakini Mikaeli, jamani, tumpende malaika Mikaeli mkuu, ni mpiganaji, akatupiganie. Wenyewe hatuwezi. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21, lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia. Unajua, wakati Danieli alikuwa anaendelea kuomba, Mungu anashangaa, nilijibu haya maombi, mbona? Ndiye akaona, malaika amepingwa. Akatuma Mikaeli wa vita aje asaidiane. Naomba malaika Mikaeli wa vita aje akatupambanie katika maisha yetu, watu wasije wakatunyang'anya na kuchukua baraka zetu. Mikaeli alifika kuja kusaidia nani? Huyu malaika. Naomba Mungu akatutumia Mikaeli katika maisha yetu, kule ambako baraka zetu zimetekwa nyara, kule ambako promotion yetu imetekwa nyara, tunamtuma malaika Mikaeli akaenda kutupambania. Hatuwezi peke yetu. Peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi. Tunahitaji Mikaeli atusaidie. Tunahitaji malaika atutetee. Mungu katutumie malaika atutetee. Malaika Mikaeli wa vita, mambo yetu isikwame. Na pia tusiwe na roho ya kukata tamaa. Tusiseme kwamba tuliomba Mungu amekataa kujibu, siku 21 zimeisha. Hapana, maombi yetu yamejibiwa, lakini kuna watu wanaikwamisha. Ndio maana unasikia mtu akiambia, kwani unafanya kwa ofisi gani? Si niliona barua yako mahali, nitakana uwe kwa ofisi kubwa, sio hapo. Kumbe watu wamefanya nini? Wameikalia. Sasa malaika Mikaeli alikuja kusaidia huyu malaika ambaye alikuwa ametumwa. Huyu malaika akamwacha anaendelea kupambana na mfalme wa Persia, naye akafikisha ujumbe kwa nani? Kwa Danieli. Wana Padre Pio, Nimesema ujumbe wetu, maombi yetu yamejibiwa sana. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka. Tupambane, usiache. Hata siku zako za kufunga zikisha, endelea mpaka upate. Na kweli Danieli alipata. Sio watu wengi wanataka ubarikiwe. Sasa jiulize, ukitaka kujua mfalme wa Persia wako na nguvu, haya ni madhabahu makubwa, walijuaje kwamba ndio malaika anakuja, ndio wakaenda kumngoja barabarani? Walijuaje? Na tena kama ni kujua anakuja, mara nyingi familia zetu kuna njia nyingi za kupitia. Alijuaje atatumia njia? Inamaanisha huyu mfalme wa Persia ni mtu ambaye ako na nguvu nyingi, na ni nguvu ama anatumia nguvu za kishetani mpaka anatambua vitu. Lakini sisi nitakana tumnyamazishe, na tutamnyamazisha kwa njia gani? Ya maombi tu, hakuna kitu kingine. Mambo mengi yanafanyika katika maisha yetu. Ndio maana unasikia mtu anasema, Father, mimi siombi tena. Endelea kuomba. Father, mimi nimefanya novena nyingi. Endelea. Haujui kile ambacho kimefanyika, kwa sababu maombi yetu yote Mungu hufanya nini? Hujibu kwa njia zake na kwa wakati wake. Sasa tunapata mfalme wa Persia ameinuka katika maisha yetu, katika familia zetu, katika watoto wetu, kuwazuilia wasipate kile kizuri ambacho kingebadilisha maisha yao. Wanazuia msifanye nini? Msipate. Mzuie usipate. Hizi nguvu lazima tupambane nazo kwa nguvu zingine za Mungu, ambapo ni kusali, kufunga, kutoa sadaka, kupokea sakramenti za kanisa, kusoma neno la Mwenyezi Mungu na kuishi maisha matakatifu. Itatusaidia. Kwa hivyo maombi ya leo ni kumuondoa mfalme wa Persia njiani, aweze kutoka kwenye njia. Tunataka baraka zetu tufikie vizuri jinsi Mungu alivyoachilia. Na kwa sababu Mungu ako na makusudi mazuri juu yetu, lazima tu hizo baraka zitufikia, mwenyewe atafanya. Eti ni kusali na kumtumainia Mungu, mwenyewe atafanya. Hizo baraka zitafanya, zitafika katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo kumuondoa yeyote ambaye amesimama mbele ya baraka zako, anayepinga baraka zako, baraka za watoto wako, baraka za mume wako, baraka zako mwenyewe, baraka za huduma, yeyote ambaye anasimama mbele kupinga, tunamtoa. Na tunaitisha malaika Mikaeli wa vita aje akatutetee na kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati wako. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitatupa nguvu za kusali.
Zitupe nguvu ya kusali, tukisimama kinyume na mabaya, tukisimama kinyume na nguvu za giza, tukisimama kinyume na vizu za shetani, tukisimama kinyume na mfalme wa Persia ambaye anataka tufikirie kwamba Mungu hajajibu maombi yetu, ila hali Mungu alishajibu maombi yetu kwenye siku ya kwanza. Tunamng'oa nguvu zote za giza, nguvu zote za shetani, aina yote ya mfalme wa Persia ambaye amesimama mbele ya baraka zako, tunamcommand katika jina takatifu la Kristo, aanza kutoka. Hata endelea kukaa hapa kukutesa. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Mwenyezi Mungu, tembea kwa watoto wako. Futa na kuondoa aina yote ya mabaya, futa na kuondoa aina yote ya nguvu za giza, futa na kuondoa aina yote ya vitu za kishetani ambazo zinakuja kusimama mbele kupinga baraka kwenye watoto wako. Ziondoe na ziondoe kabisa. Kule ambako uponyaji ulikuwa umezuiliwa, tunaachilia uponyaji, tunafungua mfalme wa Persia, tunamuondoa. Kazi, ndoa, masomo, maendeleo, miradi, vitu ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya mfalme wa Persia, tunazifungua katika jina takatifu la Kristo. Pokeeni ushindi, pokeeni baraka na pokeeni neema mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwakinga na bado shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea, aendelee kutuombea kila wakati. Atuombee ili mfalme wa Persia asije akatuzuia tena, kuzuia baraka zetu tena. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Na Mama Bikira Maria, wewe ni mwombezi wetu, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awalinde na Mungu awakinge na bado shetani. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.